Tarehe 10 mwezi wa 12 2019 ni siku ambayo ndugu Ruben Nassoro alipata msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alikuwa ni miongoni mwa wafungwa ambao walikuwa wamefungwa akiwa kwenye gereza la Karanga Moshi. Sasa tulifanya naye interview, akatuambia kwamba anaogopa kurudi nyumbani kutokana na ugomvi ambao alikuwa nao yeye pamoja na mke wake, na kilichopelekea yeye kupelekwa magereza ni pamoja na kumkata mke wake kwa kutumia kisu pamoja na shoka, akawa anaogopa kurudi nyumbani. Imepita miezi 4 na zaidi sasa hivi. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com imemtafuta mzee Ruben na imefika nyumbani kwake, na anasema kwamba alipofika nyumbani kwake ndugu jamaa na marafiki walimpatanisha kwa kuchinja kondoo kuzuia asimwage tena damu kama ambavyo ilikuwa awali. Inaeleza kwamba mke wake baadaye aliamua kuondoka. Sasa tumefika nyumbani na ametuelezea tena maisha yake ambayo anaishi sasa hivi, maana ilifikia hatua mpaka akawa ananyimwa kula chakula. Ayo TV imezungumza naye kwenye exclusive interview naye na amekubali kueleza mambo mengi tu ambayo huenda tulikuwa hatuyafahamu kiundani zaidi. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Mimi naitwa Ruben Nassoro Mushi. Kwa kweli ninashukuru kwa kutoka kuja uraiani. Nashukuru sana, tunashukuru tena sana. Kwa hali hii naendelea vizuri. Naendelea liko vizuri bali na familia yangu wapo, nimewakuta wako wote salama. Bali kwa kuna tatizo kidogo, lakini
Anzia pale kwamba nilitoka siku ile.
kwa ile siku ile nimetoka kule, nililala, nilitoka, nilikwenda Sido, mpaka mwandishi wa habari nikafanya nani ili kumrusha matangazo kwa kushukuru rais. Na baada ya hapo nilikaa siku 3 nje, nililala nje siku 3. Ya 4 nikaja nikalala pale kanisani, kanisa Katoliki. Asubuhi sana saa 11 nikatoka pale, nikaja nikachukuliwa na kijana wangu pale Kijenge asubuhi. Basi akanifikisha nyumbani. Basi nikakuta familia yangu wa jambo, nikakuta pale na wajukuu nao. Basi kwa kweli tukakaa vizuri kabisa. Yote namshukuru Mungu kwa sababu nimekuta wote salama. Bali palijo kutoka mikwaruzo kidogo kule kutofautiana tofautiana kidogo watoto jua mambo ya kifamilia tena kwa hali. Nileta lalamiko langu kwa mtendaji. Kwa kweli mtendaji alituita papa. Nileta kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji Estomi, nikaja hapa nikaletwa nikaja kwa mtendaji. Kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru mtendaji wangu kwa kweli aliweza kusuluhisha na kuelewesha kwamba mimi ni mzazi, ni baba, niheshimiwe kama baba tu ndio nguzo. Kwa kweli namshukuru mtendaji kwa sababu mwanzoni ilikuwa kwa kweli hata baada ya muda ilibadilika, ilikuwa vizuri, baadaye ikabadilika kwenye ile mwaka mpya. Basi nikaa katika hali ya mateso mateso, chakula sipati, namna gani sipati, lakini namshukuru Mungu naangaliwa sasa hivi nakula chakula. Kweli napata chakula na shiba, tuko vizuri. Kutokana wazee walisema kwanza alivyotoka watoto walipigana simu, watoto ndugu zangu, watoto wangu wapiga simu wakahabarishana kule, kila mmoja apitishe mchango, ikanunuliwa kondoo, mimi sijui, ikanunuliwa kondoo. Basi akaitwa mzee wa mila pale, mzee wa ukoo akaitwa pale na wazee wengine pale. Basi ikachinjwa kondoo, mke wangu yupo. Basi ikaambiwa kwamba kutoka alimwaga damu, inatakiwa damu ya kupooza, kutoa mkosi ndani ya nyumba ili isiye kajirudia. Kweli zoezi lile lilifanyika, kwa kweli tulishukuru, nilifurahi sana na watu wangu walifurahi kwa kweli. Baada ya hapo kwa kweli ikabidi kwamba zoezi lililopita nilimshukuru Mungu na nikaenda kanisani kutoa sadaka ya shukrani kanisa Katoliki Moshono, nikaomba nisindikizwe. Kwa kweli namshukuru Mungu nilifika mahali pale, nilisindikizwa sana tena sana sana.
Kumtolea Mungu shukurani kwa kweli kwa kunikomboa kuja hapa duniani. Kwa kweli sikutegemea kwa kweli. Ugomvi wangu nilimjeruhi mke wangu na nilimjeruhi kwa kisu na shoka ndogo. Mke wangu baada ya kuondoa ile zoezi lilifanyika, mke wangu akamwambia wazee kwamba nitakaa kwa kijana kwanza. Basi mke wangu akaa kwa kijana, tulikuwa tunasalimiana vizuri, tuna asubuhi tunasalimiana, jioni tunasalimiana, kula na kula. Hasi tuseme kwamba ndani labda wiki mbili hivi mama nikasikia mama amerudi kwao. Sasa mimi sikujua kwamba ni kwa nini ya mama amerudi, amefanya nini tena, make alisema awali anakaa pale kwa mtoto, baadaye atarudi nyumbani kwake tu. Basi na mimi sikujua ni nini tena amerudi kwao kuna nini. Basi mimi ilibidi nitulie, wala kwa kweli sikuweza kumuuliza mpaka hivi sasa, kumwambia kwa nini mbona ukarudi tena nyumbani. Mimi kwa kweli baada ya mama kurudi nyumbani, kulikuwa na mabadiliko sasa. Ikawa sasa mimi kama mtengwa, chai sipati, chakula sipati, nini sipati, nakosa amani. Ikawa nakwenda kula chakula kwa kaka yangu. Basi kula chakula kwa kaka yangu, nikaona sasa ni vipi. Asi ilipelekea mpaka nikakosa hata amani kwa kweli. Ilinipelekea nihame hata pale nyumbani, niende kaa pale kwa baba kwanza, marehemu babangu hapa Bara. Hata nitulize hata kichwa kwanza, ili hata kichwa kitulie, kwa sababu hata nipunguze, yani kiasi kwamba hata kupunguza hata msongo wa mawazo. Lakini dada yangu alinirudisha akaniambia haifai kwenda kutoka pale uruje huku, itakuwa si vizuri, na kaka pale tu nyumbani.
Na magereza ulikaa muda gani?
Basi nikarudi pale nyumbani, nikaendelea kukaa vizuri. Basi kweli baada ya hapo mimi kuna nani ilivyofanyika, ikabidi nije, kuna mambo fulani yalifanyika fanyika kidogo, mikwaruzo ya watoto pale tofauti tofauti, nikaona kwamba nije kwa mwenyekiti, kwa mtendaji. Mtendaji akasuluhisha vikata watoto wangu wanne pamoja na mimi kaya na kaka yangu. Basi katolewa suluhu, mwenye mtendaji akatupatanisha pale, akamwambia watoto mwombeeni baba msamaha, nikawa nimewasamea watoto. Kwa lii mimi kuna watoto tuko vizuri.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Nina watoto 6.
Sita.
Kweli magereza ilikaa kuanzia 2010, nilikaa kuanzia 2010 nikakaa mahabusu karibu miaka 4 na mamiezi, nikawa nimehukumiwa na jaji 2015. Basi nimekaa kuanzia 2010 mpaka 2020 kupata msamaha wa rais 2020, karibu miaka 10 hivi.
Kwa ni miaka 10.
Kweli huyo baba alileta malalamiko yake ofisini kwamba familia hawamfanyii sivyo ndivyo, yani kama kumtenga vile. Lakini nimeweza kukaa na hiyo familia nyumbani nani hapo ofisini kwangu, na tukazungumza kwa kirefu sana na tukamaliza vizuri sana. Wakaombana msamaha, watoto wakamwomba baba msamaha, baba naye mpaka baba alilia pale ofisini kwangu. Kwa hiyo swala liliisha. Kwa hiyo nadhani wao watoto, ngoja nitamuona atakuja ofisini kama atakuwa na tatizo ili anieleze, maana niliwaambia pia watoto, mkiona tatizo njooni hapo ofisini kwangu, rudini ofisini. Kwa hiyo kama kuna tatizo tena nadhani atakuja ofisini, alafu then nitawaita tena.
Fundisha na kumwonyesha ile iliyo kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mahali popote atakapokuwa Bwana Mungu kawe pamoja naye, ili asije akapoteza mwelekeo tena, kwa sababu yuko mkononi mwako Bwana, hawezi kupoteza tena mwelekeo, kwa sababu yuko mkononi mwako Bwana, yuko mikono salama. Ninakushukuru Mungu kwa ulinzi wake, Mahali popote atakakopita, kwa kuwa amekukiri leo, kwa kuwa amekukubali wewe, mahali popote atakakopita Bwana, awe na ulinzi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru.